Ambacho tumebaini kwa sasa, kabla hatujafanya uchunguzi wa ndani, ni hitilafu kwenye mashine zinazoliendesha gari hilo, na ndio maana zimeanza kuungua nyaya za kwenye injini, na tegemeo letu ni kwamba tutafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini kitu gani kilichosababisha kuungua kwa gari hilo. Na bahati nzuri hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa, na hata hivyo uunguaji wa gari hili kwa sababu ya zile fire extinguisher walizozitumia kwa ajili ya kuzima moto huo, hakuna madhara makubwa kwenye gari hili. Vinginevyo kama wangekuwa hawana fire extinguisher gari hili tungelikuta limeisha. Taarifa nilizozipata mimi nilizipata kwenye saa 9 kwamba gari linaungua hapo Ubungo Mataa. Wito ni watu madereva kuwa makini katika uendeshaji wa magari, hasa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas pamoja na kumaliza mwaka. Swala la ajali huwa ndogo ndogo zinatokea, lakini swala la kuungua moto bado hatujapata tatizo hilo la gari hizi kuungua moto. Ni ASP Sadiki Msangi, mkuu wa usalama barabarani, kikosi chetu cha usalama barabarani kwa kipolisi Kinondoni.